Mungu amekuwa mwaminifu, ametulinda, ametukinga na ana mengi sana ametupigania na kutushindia kwa wenyewe. Kwa sababu ya hiyo, tuna sababu yote ya kuleta shukurani mbele za Mungu ili tukaweze kusema asante kwa ajili ya neema yake na kwa ajili ya upendo wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo nakualika wewe ambaye unatufuata kwa njia online kupitia Facebook na yule ambaye atakayetufuata kwa njia ya YouTube, tunaomba wote tukaweze kushikana kwa kitu kimoja jioni ya leo, tukifungua mioyo yetu, tukiwa katika maombi, kumruhusu Mungu akapate kutuhudumia. Kwa hiyo tutaenda kufungua kwa maombi na baadaye tutaingia katika program ya kipindi hiki cha jioni ya leo. Tunaenda kuomba. Mama Tresor atatufungulia kwa maombi na baadaye tutaweza kuendelea, na Mungu wa mbinguni amubariki. Amen.
Tuombe. Bwana wangu Yesu Kristo, ninaleta asante na shukrani tena mbele zako Baba, kwa maana wewe ndiye Mungu usiyebadilika, wewe ndiye Mungu usiyetupungukia Kristo.
Tunasema asante tena Bwana kwa nafasi na wakati umetupa. Asante kwa neema ambayo umetujalia, umetulinda, umetukinga, umetuchunga. Tumeleta mioyo yetu jioni ya leo, tumekuja kwako Bwana.
Ilikuwa siku kama hii leo, tutakuwa pamoja na wewe muda kama huu Yesu Kristo.
Tunakuhitaji katika ibada, katika mkutano huu.
Sasa tuko pamoja na wewe Kristo, mfalme wetu.
Tunaalika uwepo wako uwe kati yetu, Roho Mtakatifu akaweze kutuhudumia.
Hii ni muda wako, tunaitia mikononi mwako, uibariki, uinyoshe mkono wako, Roho wako Mtakatifu awe pamoja na sisi.
Zungumzia mioyo yetu, zungumzia maisha yetu. Acha Bwana ukaweze kuhudumia mkutano huu.
Kila nguvu isipokukiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi isipate nafasi ndani mahali hapa Yesu Kristo.
Wale wanaotufuata kwa njia online na sisi ambao tuko hapa Bwana, acha Bwana ukaweze kutushikanisha na kutupatanisha, ukatufanye kuwa kitu kimoja rohoni.
Mkono wako uwe juu yetu, na nguvu zako Yesu Kristo ipate nafasi ndani ya mioyo yetu, ibada yetu ipate kuwa ibada yenye nguvu, yenye mamlaka, yenye uweza.
Uwepo wako tawale mahali hapa, Roho wako ahudumie mkutano huu, neema yako ijifunue kati yetu na baraka zako ziambatane pamoja nasi.
Nguvu zako isitupungukie Baba mbinguni, Roho yako Mtakatifu apate nafasi kwetu. Ni kwa uweza wa jina lako Kristo Mfalme, nikiomba hivi Baba yangu, amen.
Acha katika kila hatua tutakayoifanya Mungu kaweze kutukuka na kutawala. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Wapendwa, tufurahie, tuchangamke, tusikie kuwa huru katika kumwabudu na kumsifu Mungu wetu, na naamini Mungu wetu atatudumia, na tutakapotoka haitakuwa kama vile tulivyoingia. Tutakuwa tumebarikiwa, tumejengwa na tumehudumiwa na Mungu wetu. Amen. Tunaenda kuimba namba ya 24 ambayo wote tunajua.
Amen.
Tuimbe kwa furaha na tuwe tumechangamka, na Mungu wa mbinguni atatubariki. Amen.
Amen.
Namba ya 24 katika nyimbo za wokovu inasema hivi: E Mungu mwenye kweli. Amen.
Amen.
E Mungu mwenye kweli, nakuamini sana, maneno yako yote milele yata niteni kati shida nitakusaidia, nategemea Bwana ahadi nategemea, nategemea Bwana ahadi yako
Yako yote milele yatadumu. Niite kati shida, nitakusaidia. Nategemea Bwana, ahadi yako hiyo. Tegemea Bwana, ahadi yako hiyo.
na katika uchungu
Na katika ni heri kuamini, naweka roho yangu kulindwa nawe Baba, uliyenifundisha kuita jina lako, naona tumaini
naweka roho yangu kulindwa nawe Baba uliyenifundisha kuita jina lako, naona tumaini, nategemea, naona tumaini, nategemeo kwako, ninavyoomba
ninavyoona, najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua mimi na masumbuko yangu.
najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na masu, wanichukua mimi na Baba, wanichukua mimi na Yesu wanichukua mimi na masu. Amen.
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 Mwimbaji anasema ninavyoomba kweli, ninajua kwamba Kristo unasikia na yaliyo mema kwangu huwa unayatenda.
Nasikia Baba, najua wayafanya.
Amen.
Na katika shida zote ambazo tunapitia, matatizo yote naweza kuyapitia, najua umenichukua pamoja na masumbufu yote yale. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mwimbaji alimwamini Kristo na akajua kwamba hayuko peke yake. Kristo aliyemwamini hamwache, yuko pamoja naye. Amen. Na lazima tuwe na imani kama na hiyo. Tukijua kwamba tuliokoka, tunampatia Yesu Kristo maisha yetu, lazima tumwamini Kristo na tujue kwamba katika kila circumstance, katika kila tatizo, kila shida, hauko peke yako. Kristo yuko pamoja nawe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wapendwa, Mungu awabariki sana. Naona tunataka tuimbe ingine wimbo moja hapa ya 44, 44, 44, tutaimba baadaye, tutakuwa tumetoka katika kile kipindi na tuingie katika kipindi kingine. Amen.
Amen.
Tu watu huru, huru kweli katika Yesu Kristo, tunahubiri neno lake kwa moto takatifu. Tuendelee mbele mbele, tutashinda majaribu, twapiga vita vya imani, tuvumilie yote, twapiga vita vya imani, tuvumilie yote, tujeshi kubwa
la askari tusafi kati damu.
Mfalme wetu Yesu Kristo ni kiongozi wetu, kwa nguvu yake kubwa mno tutadumu hata kufa. Tuendelee mbele mbele, tumshukuru Mungu.
Tuendelee
Mbele mbele, tumshukuru Mungu. Tuendelee mbele mbele, tumshukuru Mungu. Kwa Yesu tuna
uhodari na mamlaka yote,
maana tuna
yaamini maneno yake yote.
Kisima
Kisima wazi cha ajabu kinatoka msalaba,
tuliyakunywa maji yale ni maji
ya uzima.
Tuliyakunywa maji yale
Ni maji ya uzima.
Baba, tuliyakunywa,
Tuliyakunywa
maji yale ni maji ya uzima. Mbinguni nchi ya asili ya haki na amani, tutapofika huko juu tutamwimbia Yesu, na
Na kila chozi
litavutwa na mkono wa Mwokozi, kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa Baba, kwa shangwe kubwa, kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa Baba, kwa shangwe kubwa,
Kwa shangwe kubwa
tutarithi
ufalme wa ahadi. Kwa shangwe kubwa
tutarithi ufalme wa ahadi. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante.
Asante Kristo.
Asante kwa ajili ya upendo mkuu Mungu ulitupenda ukatuchagua. Umetuchagua maana umetupenda ili tuwe wako, tukuishie, tukutumikie na tukuzale matunda. Asante kwa nafasi umetupa Bwana ili tukaweze kumwaga mioyo yetu mbele zako na kupata muda na wakati pamoja nawe. Acha mioyo yetu Bwana ikaweze kuburudishwa, kububujika. Fanya kazi ya ujenzi ndani ya mioyo yetu. Funua kusudi lako katika nyakati na siku tulizo nazo. Acha Bwana ukafungue macho ya mioyo yetu tukaweze kuona mpango wako na kusudi lako na kujua mahali petu rohoni.
Tusitembee katika giza, katika kupapasa, kuzania na kuwazia, lakini tuwe na uhakika katika maisha ya rohoni, katika maisha ya Kristo, kwa kila tukifanyacho.
Katika dunia hii Baba, kuna miba, kuna michongoma ya kutuzuia tusonge mbele Kristo, lakini Kristo mweza yote, Kristo nguvu yangu, Kristo baba yetu, endelea kututia nguvu tena rohoni, endelea kutujaza tena rohoni.
Mungu, acha tukutukuze, acha tukuinue, acha tukusifu. Pokea sifa jioni leo, pokea utukufu jioni leo.
Sisi ni mitungi mitupu Baba, hatustahili mbele zako, tunahitaji kujazwa na wewe Kristo, lakini kwa uweza wa jina lako Yesu Kristo, tunaendelea pamoja na wewe Bwana kutukuza, endelea kujificha ndani ya mioyo yetu na kupata nafasi katika maisha yetu Bwana wangu.
Bariki muda wetu, bariki wakati wetu, wanaotufuata, wanaotusikiza, acha Mungu ukaweze kuwahudumia, ukaweze kuwatendea kazi, wakaweze kuona kusudi lako na kuona mpango wako, kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu na Bwana wetu, tukiomba na kushukuru na hata kuamini.
Haleluya.
Amen.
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 Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana
Oh, haleluya.
Kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, nitamwimbia Kristo kwa kuwa yeye ameniona. Imba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, haleluya. Nitamchezea Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Imba.
Nitamwimbia Bwana
Oh, haleluya.
Kwa kuwa yeye ameniona.
Baba ameniona, ameniona.
Ameniona, ameniona.
Oh, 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 ameniona. Oh, ameniona.
Ameniona, ameniona.
Oh, ameniona.
Ameniona, ameniona.
Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, yeye mwamba, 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 Yesu. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, Baba mwamba. Oh, wa uzima wa baraka, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, ye mwamba. Oh, anaponya, aokoa, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yeye mwamba. Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa baraka, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Imba wa mapendo, ae.
Ae, wa mapendo, Mungu wa milele.
Baba wa baraka, ae.
Ae, wa baraka, Mungu wa milele.
Oh, wa uzima, ae.
Ae, wa uzima, Mungu wa milele.
Oh, wa mapendo, ae.
Ae, wa mapendo, Mungu wa milele.
Oh, wa baraka, ae.
Ae, wa baraka, Mungu wa milele.
Oh, wa uzima, ae.
Ae, wa uzima, Mungu wa milele.
Oh, nani mwanaume kama Yesu?
Nani mwanaume kama Yesu?
Oh,
Chini ya jua na mbingu hakuna mwingine.
chini ya jua na mbingu hakuna mwingine, chini ya jua na mbingu.
Chini ya jua na mbingu hakuna mwingine kama Yesu.
Oh, nani aokoa kama Yesu? Oh, nani aokoa kama Yesu?
Nani aokoa kama Yesu?
Oh, chini ya jua na mbingu hakuna mwingine, chini ya jua na mbingu.
Chini ya jua na mbingu hakuna mwingine. Chini ya jua na mbingu hakuna mwingine kama Yesu.
Nani anaponya kama Yesu? Oh, nani anaponya kama Yesu?
Nani anaponya kama Yesu?
Oh, chini ya jua na mbingu hakuna mwingine, chini ya jua na mbingu hakuna.
Chini ya jua na mbingu hakuna mwingine. Chini ya jua na mbingu hakuna mwingine kama Yesu.
Oh, hakuna kama Yesu, hakuna.
Hakuna kama Yesu.
Oh, hakuna kama Yesu, hakuna.
Hakuna kama Yesu.
Mwenye nguvu kama Yesu, hakuna.
Hakuna kama Yesu.
Wa uzima kama Yesu, hakuna.
Hakuna kama Yesu.
Mshindaji kama Yesu, hakuna.
Hakuna kama Yesu.
Oh, hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kama Yesu.
Oh, hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kama Yesu.
Eh, Bwana lele, Bwana mabwana.
Bwana lele, Bwana mabwana.
Oh, Bwana lele, Bwana mabwana, oh lele.
Bwana lele, Bwana mabwana.
Oh, Bwana lele, Bwana mabwana.
Bwana lele, Bwana mabwana.
Oh, Bwana lele, Bwana lele, Bwana lele, Bwana
Bwana mabwana, Bwana mabwana, Bwana mabwana,
Bwana lelele, Bwana lelele.
Bwana mabwana, Bwana mabwana.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unapenda Yesu, sema amen.
Amen.
Oh, kama unapenda Yesu, sema amen.
Amen.
Oh, kama unapenda Yesu, sema haleluya.
Haleluya.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Tena amen.
Yeah.
Amen.
Baba wa mbinguni, hakuna
Kama wewe
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Imba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Imba Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe
Oh, Baba wa mbinguni,
hakuna kama wewe.
Imba Baba wa mbinguni, Baba
Hakuna kama wewe
Oh, Baba wa mbinguni, hakuna Oh, cha kutumaini sina,
kama wewe. Ila damu yake Yesu,
oh, sina wema wa kutosha, dhambi zangu Oh, cha kutumaini sina,
kuziosha. Ila damu yake Yesu,
oh, sina wema wa kutosha, dhambi zangu Oh, kwake Yesu nasimama mimi,
kuziosha. Ndiye mwamba ni salama,
oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba Oh, kwake Yesu nasimama,
ni salama. Ndiye mwamba ni salama,
oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba.
ndiye mwamba ni salama.
Oh, njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi
Oh, mawimbi yakinipiga, nguvu zake Oh, kwake Yesu nasimama,
ndizo nanga. Ndiye mwamba ni salama,
oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba.
ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Karibu kwa maombi ya kumwabudu na kumsifu Bwana. Asante Bwana Yesu kwa nafasi na wakati umetupa.
Kristo mwenye uwezo, Kristo mwenye mamlaka, Kristo Yesu nguvu yetu sisi wanadamu dunia tunayoishi duniani.
Asante kwa neema yako ya ajabu kwa maisha yetu, kwa upendo mkuu umetupenda, ukatuokoa katika ulimwengu huu, ukatuchagua kati ya mabilioni ya watu, ikakupendeza utuchague, utuokoe, tuwe wako, tukutumikie.
Tunaleta asante mara tena kwako Baba mbinguni kwa ulinzi njema uliotupatia duniani muda kama una saa sisi ni wazima wenye afya tele.
Asante kwa ajili ya ukombozi, asante kwa ajili ya neema ulifunua kwetu Bwana.
Tunaleta asante na shukrani mbele zako Baba.
Tunachohitaji ni kukutumikia, ni kutoa maisha yetu kwako Bwana.
Sifa na utukufu zikurudie wewe Kristo mlinzi wetu, Kristo ngao yetu, Kristo ngome yetu, Kristo wewe mwamba wetu Baba.
Tunakuhitaji mioyoni mwetu, maishani mwetu Bwana. Asante kwa nafasi na wakati umetupa. Hakuna Mungu aliye kama na wewe na hakuna atakayekuwa kama na wewe. Sifa ni zako, utukufu ni wako na heshima ni zako Bwana.
Bila wewe sisi hatuwezi.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu juu ya miungu.
Kristo mfalme wetu, endelea kuinuka ndani ya mioyo yetu, endelea kujionyesha ndani ya maisha yetu, endelea kupata nafasi katika maisha yetu.
Ulikuwepo, upo, utazidi kuwepo. Utukufu na heshima zina wewe Bwana. Biblia inasema wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Bwana wa majeshi, wewe ndiye Kristo Mungu wetu, hakuna mwingine bila wewe.
Mungu mkuu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uwezo. Tukuka katika maisha yetu Mungu, onekana katika roho zetu.
E msaada wako, sifa na utukufu zikurudi roho yako.
Hata ukatupatia hiyo kiu na hiyo njaa ya kukutumikia na kujitoa kwako.
Tawala maisha yetu Baba, pata nafasi ndani ya mioyo yetu kila siku, usiku na mchana.
Endelea kutuhudumia, endelea kutushughulikia. Onekana Bwana, onekana Mwokozi. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu na heshima.
Endelea kujiinua na kujitukuza katika maisha yetu kwa uweza wa jina lako Bwana wa majeshi.
Ubarikiwe Mungu wetu na Bwana wetu. Hakuna aliye kama na wewe, atakayekuwa kama na wewe.
Haleluya.
Asante Bwana kwa kazi ya msalaba, Bwana kwa kupigwa kwako Bwana, hapa ndipo tulipata kupona.
Asante Kristo msaada oh Yesu Kristo, msaada wa kweli, Kristo nguvu yetu, Kristo mamlaka na utumishi
Pokea sifa, pokea utukufu na heshima. Ubarikiwe na uhimidiwe. Waweza, waweza, unaweza Mwokozi, waweza mambo yote wewe mwa unaweza,
Yesu waweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi, waweza mambo yote, mwaminifu.
unaweza, unaweza Mwokozi, waweza mambo yote wewe unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
unaweza, unaweza. Yesu waweza mambo yote wewe unaweza, oh, unaweza, unaweza Mwokozi,
Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi,
Yesu
waweza mambo yote wewe unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi,
waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi, waweza
Yesu
waweza mambo yote wewe unaweza,
mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, unaweza,
Baba waweza mambo yote, wewe.
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Tulia kimya mpendwa, tafakari wema wa Mungu na upendo wa Mungu. Ona mangapi Mungu amekushindia. Ona ngapi Mungu amekupigania na kukushindia kwenyewe. Kama isingelikuwa Mungu, kama hatuko wazima wakati huu. Mengi sana yametutafuta, mengi sana yametutakia mabaya. Lakini Mungu anatulinda, anatukinga na kutuchunga. Tuko wazima ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Tumefikia pale tupo leo ni kwa ajili ya upendo wa Mungu. Wengi vijana warembo wazuri hawako dunia hii. Wenye mapesa, wenye matajiri, wasomi, wenye akili, wenye ujuzi hawako. Watu waliotazamiwa na serikali na dunia hawako. Lakini ikiwa tumefikia leo tuko wazima, tuko vile tulivyo, tuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Tuna sababu ya kumuinua nani? Yesu Kristo. Tuna sababu ya kumwabudu nani? Mungu. Inua mikono yako juu, mwambie Mungu asante jioni leo.
Asante Kristo msaada wetu.
Inua mikono yako juu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya wema na upendo wako.
Asante Bwana wa Bwana kwa ajili ya maisha yetu.
Asante mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana yako.
Bwana walitarajia siku walio wazima, lakini hawakuwa wazima, hawako wazima tena.
Asante kwa ajili ya ulinzi na uchungaji. Asante kwa ajili ya neema ambayo umefunua kwetu. Asante kwa ajili ya upendo ulitupenda upeo, ukayatoa maisha kwa ajili yetu Bwana.
Lakini sisi siku ya leo tunaendelea kutulinda, kutukinga, kutuepusha na kila jambo mbaya, kutuepusha na majaribu ya kila aina, kutuepusha na maadui wanaotuwinda usiku na mchana.
Tunaishi ni kwa ajili yako, tuko wazima ni kwa ajili yako, si kwa kile tunachokifanya, si kwa kile tulicho nacho, ni kwa ajili ya neema, ni kwa ajili ya upendo. Mungu tunakutukuza, Mungu tunakuinua katika ulimwengu wa kizazi hiki na katika siku tunazoishi, kukutambua, kukujua na kutafuta uso wako na kupata nafasi na wakati pamoja nawe, imegharimu neema yako na mkono wako Bwana.
Lakini Kristo msaada wetu, unyosha mkono wako kwa ajili yetu, utulinda, utukinga, utufunika na damu yako, utuepusha na kila kipepeo ya kila aina. Mkono wako kutufungukia Bwana sifa utukufu zikurudie, e mfalme wangu.
Tunasema jina lako libarikiwe, tunasema jina lako litukuzwe, tunasema jina lako liinuliwe.
Wewe ndio Bwana wa mabwana, wewe ndio mfalme wetu.
Pokea sifa Mungu wetu, pokea utukufu, pokea hata heshima.
Endelea kujiinua, kujitukuza katika maisha yetu na kupata nafasi katika jina la
Ubarikiwe na uinuliwe. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu na Bwana wetu tukisema asante.
Haleluya.
Amen. Acha tumpigie Bwana makofi mazuri.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni
Amen.
Amen.
wakati mzuri ambao tunataka kulisikia neno la Mungu,
Amen.
na tunaomba Bwana Terezo atakuwa tayari.
Amen.
Chukua Biblia yako ya Kiingereza, mimi nitachukua Biblia yangu ya Kiswahili ili kwamba tukaweze kuhudumia mkutano na Mungu wetu na Bwana wetu akaweze kutuhudumia na kutunenea na kuweza kusikia kusudi la Mungu na mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo naalika wale wanaotufuata kwa njia online
I invite those who follow us through online
na wale wanaotusikiza,
and to those who are listening,
acha tuwe kitu kimoja katika kusikia neno la Mungu.
let's become one at listening the word of God.
Na mimi ikiwa ulikuwa pamoja nasi,
I believe if you are together with us,
umebarikiwa katika kipindi cha kusifu na kuabudu.
you have been blessed through the service of worshiping.
Kipindi kile kimekwisha,
That service has ended.
ni muda mzuri wa kulisikia neno la Mungu.
It's a good time to listen to the word of God.
Amen.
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 Neno la Mungu ni chakula cha uzima, kinatupa nguvu ili tukaweze kuendelea katika safari
The word of God is food of life. It gives us strength so that we can continue in the journey of serving Jesus Christ.
ya kumtumikia Kristo Yesu. Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Nataka utachukua Biblia yako.
I want you to take your Bible.
Ikiwa unao Biblia utachukua Biblia yako,
Take your Bible,
na mimi nitachukua ya kwangu,
and I will take mine.
na tutasoma, tutaenda moja kwa moja katika Mambo ya Nyakati.
We have
Mambo ya Nyakati.
English.
Sichukue Biblia ya Kiingereza, sikuna pale. Ni Chronicles. Yeah, ndio hii. Chronicles 15:2. Tunaenda kwa Mambo ya Nyakati wa pili, second.
Chronicles
Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 15.
Second Chronicles chapter 15.
15 and 2. 15 tunaanza verse yake 1 mpaka 4.
Second Chronicles chapter 15, verse 1 to 4. The Spirit of God came upon Azariah son of Oded. He went out to meet Asa and said to him, "Listen to me, Asa and all Judah and Benjamin. The Lord is with you when you are with him. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will forsake you. For a long time Israel was without the true God, without a priest to teach and without the law. But in their distress they turned to the Lord, the God of Israel, and sought him, and he was found by them.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Nasoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 15 mstari wa kwanza nitaishia hadi 4. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda yote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Amen.
Amen.
Okay, hiyo ni tatu, hata nimalizie kwa nne. Anasema, lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa
It's a good time that God has given us
ili tuweze kuzungumzia nafasi hii.
so that we can talk about this time.
Mungu anawapenda watu wake.
God loves his people.
Mungu analipenda kanisa.
God loves his church.
Lengo la Mungu ni kwamba kanisa
The plan of God is that the church can serve him.
likaweze kumwabudu yeye. Na mpango wa Mungu kwa maisha ya kila ambaye ameokoka,
And the plan of God to everyone that's saved,
hataki hata mmoja wetu angepotea.
He don't want any of us to be lost.
Ndio maana kila wakati
That's why every time
Mungu anazungumzia kanisa
God speaks about the church
ili kanisa lipate kuwa na mwelekeo
so that the church can have a direction,
na kanisa lipate kumwabudu Mungu katika njia ya kweli.
so that they can serve God in the true way.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Na ni kwa sababu gani?
And it's why.
Ni kwa sababu tu Mungu aliupenda ulimwengu.
It's because God loved the world.
Na Mungu alipoupenda ulimwengu,
And when God loved the world,
hivi inamaanisha Mungu aliwapenda watu wake.
that means God loved his people.
Na kwa kuwa Mungu amewapenda watu wake, hataki hata mtu mmoja angamie.
Because God has loved his people, he don't want anyone to suffer.
Hataki mtu mmoja apotee.
He don't want anyone to be lost.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Mambo ambayo tunataka kusoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili
The things that we came from reading on the Second Chronicles
ni mambo ambayo imepitika katika taifa la Israeli
are things that has happened in the nation of Israel in the Old Testament.
katika Agano la Kale. Amen.
Amen.
Kulikuwa mfalme Asa,
There was the king Asa,
na huyo mfalme alitawala baada ya baba yake kufariki.
and that king took over after his father died.
Lakini mfalme aliyetangulia mbele yake
But the king that came before him
alitenda maovu mengi katika Israeli.
did many bad things to Israel.
Maana watu waliacha ibada ya kweli ya Mungu wakaanza kuabudu miungu.
Because people left worshiping the true God and started worshiping idols.
Wakasimamisha masanamu nyingi sana.
They worshipped many idols.
Wakajengea madhabahu ya masanamu mengi sana.
And they made a ministry for idols
Wakamwacha Mungu wa kweli
and left the true God
na wakaacha ibada ya kweli.
and left the true service.
Kwa sababu ya hiyo, Israeli ilipitia shida kubwa.
Because of that, Israel went through many big problems.
Israeli ilipitia matatizo mengi
Israel went through suffering because of leaving God
kwa sababu ya kumwacha Mungu na kuanza kuabudu miungu
and starting to worship idols, which are idols, which they made.
ambazo ni sanamu ambazo walizichonga wakazitengeneza wenyewe,
They made with their own hands and started worshiping them and left worshiping the true God.
wakaanza kuziabudu hizo, wakaacha kumwabudu Mungu wa kweli. Amen.
Amen.
Lakini wakati huyu mfalme Asa
But the time that the king Asa
alipoanza kutawala, katika utawala wake,
started taking over in his dominance,
yeye alimgeukia Mungu
he turned on God
na akaelekeza Israeli nzima kuabudu Mungu wa kweli,
and led the whole Israel to worshiping the true God
akavunja zile sanamu zote,
and breaked all the idols
akabomoa hizo madhabahu zao zote,
and destroyed all their ministries
na akawaelekeza katika kumwabudu Mungu wa kweli
and led them to worshiping the true God,
ambaye ni Mungu wa Israeli.
which is the God of Israel.
Sababu ya Israeli kumwacha Mungu,
Because of Israel leaving God,
Mungu aliwaacha na wao,
God left them also.
Na makuhani waliokuwepo,
And the high priests that were there,
hapakukuwa kuhani wa kweli wa kufundisha njia za Mungu.
There were no true priests of following the way of God.
Maana dhambi huwa inaleta upofu,
Because sin brings blindness.
Na dhambi huwa inateka mtu maarifa.
And sin takes people's brain.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hakukuwa Mungu wa kweli katika Israeli.
And there was no true God in Israel.
Lakini wakati Asa alipoanza kutawala,
But when Asa the king took over,
akaelekeza taifa la Israeli katika kumwabudu Mungu.
he led the nation of Israel to God.
Amen.
Amen.
Na kurejesha ibada ya kweli katika taifa la Mungu.
And brought the true
Na kurejesha ibada ya kweli katikati ya watu wa Mungu.
And brought the true service to the people of God.
Amen.
Amen.
Nchi ikabarikiwa.
The nation was blessed.
Mungu akajifunua katika nchi ya Israeli tena.
And God revealed himself to the nation of Israel again.
Mungu akawalinda na maadui wao.
God guided them from their enemies.
Mungu akawapigania wakati wa vita.
God fought for them during war.
Mungu akawaokoa na maroho za magonjwa.
God saved them from sickness.
Amen.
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 Ndio pale Roho wa Mungu akamuingia Azarias.
That's when the Spirit of God came to Isaiah.
Roho wa Mungu akamuingia Azaria.
The Spirit of God came to Azariah.
Na akatoka ili akutane na Asa mfalme.
And he left so that he can meet with the king.
Na alipokutana na mfalme Asa,
And when he met with the king Asa, he told him this:
akamwambia hivi, Bwana yuko pamoja nawe e Asa,
The Lord is together with you, Asa, together with the whole Judah.
pamoja na Yuda yote. Ikiwa mtamtafuta Mungu,
If you're going to look for God,
Mungu ataonekana kwenu.
God will show himself to you.
Lakini mkimwacha Mungu,
But if you leave him,
Mungu atawaacha na nyinyi pia.
he will also leave you.
Amen.
Amen.
Kwa wakati ule wote
With all that time,
katika Israeli hakukukua Mungu,
in Israel there was no God.
Lakini walipomgeukia kumtafuta Mungu
But when they turned looking for God and leaving their way, God showed himself to them.
na kuacha njia zao, Mungu akaonekana kwao. Amen.
Amen.
Hili ni neno fupi la jioni ya leo
This is a small word of tonight that I wanted to speak about tonight.
ambayo nitaka kuzungumzia jioni hii. Lengo la Mungu kwa maisha ya kila mmoja wetu
The plan of God to every single one of our lives
ni kuwa na nafasi ya kujipima rohoni,
is to have time to measure yourself spiritually.
ni kuwa na nafasi ya kuangalia ushirika wako na uhusiano wako na Mungu kwa namna gani.
It's to have time to see your relationship with God is how.
Ukweli ni kwamba tunaweza kuwa tumeokoka,
The truth is that we might be saved,
tunaweza kuwa tumebatizwa na tunaingia kanisani katika kuabudu,
we might be baptized, we are entering the church through worshiping,
lakini hatuko makini kuangalia njia zetu.
but we're not careful with looking at our ways.
Amen.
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 Mungu hatafuti umati wa watu
God is not looking for a crowd of people.
na hatafuti tu watu wanaoenda ili kumwabudu,
And he's not looking for only people entering the church to worship him.
lakini Mungu anawatafuta wanaume na wanawake ambao watakaochunguza mioyo yao,
God is looking for women and men who are going to look at their hearts,
ambao watajua ni nini iliyo ndani ya mioyo yao kwa ajili ya uhusiano na ushirika wao na Kristo.
Those who will know what is inside their heart with their relationship with Jesus Christ.
Kwa hiyo ibada kubwa ambayo Mungu anaitafuta kwa maisha yetu
So the biggest worship inside our heart that God is looking for is the service of our heart.
ni ibada ya mioyo yetu, ni kutembea katika utakaso.
It's walking in holiness.
Amen.
Amen.
Kutembea katika utakatifu,
It's walking in holiness.
kuwa na nafasi ya kujipima na kujichunguza rohoni,
Having time to measure yourself spiritually.
kujitenga na njia za uovu,
Staying away from evil.
kuishi maisha ya kumpendeza Kristo,
Living the life of impressing Jesus Christ.
kutambua kazi Yesu alifanya msalabani,
Knowing the work that Jesus Christ did on the cross.
kuchukua msalaba wako kila siku,
Taking your cross every day.
kutamani na kuhitaji kusulubisha mwili pamoja na tamaa zake,
To want to crucify the flesh together with its works.
kufa kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya mwili wako.
Dying on your flesh and all its needs.
Amen.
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 Kukubali kushiriki mateso pamoja na Kristo Yesu kila siku ya maisha yako
So accept to follow the suffering with Jesus Christ all the days of your life.
na kumruhusu Roho wa Kristo, Roho wa Mungu achukue nafasi maisha yako akuongoze.
And to allow the Spirit of God to take over your life and lead you.
Ndiyo maisha ya Ukristo, ndiyo maisha ya wokovu.
That's the life of Christianity. That's the life of salvation.
Maisha ya Ukristo sio kuingia na kutoka tu,
The life of Christianity is not entering and getting out,
lakini maisha ya kujipima rohoni.
but life of measuring yourself spiritually.
Ni maisha ya kuwa na uhusiano na ushirika pamoja na Kristo Yesu.
It's the life of having a relationship together with Jesus Christ.
Ni maisha ya kujua umesimama wapi,
It's a life of knowing where you have stand.
uhusiano wako na Mungu uko namna gani.
Where is your relationship with God?
Kila siku ni kuhakikisha uko katika hiyo njia,
Every day is making sure you are that way.
na chochote ambacho kinaweza kuja pande yote kwa maisha yako
And anything that might come at both sides in your life
ambacho kinaweza kukutenga katika uhusiano na ushirika wako na Mungu,
that might stop you from your relationship with God, it's a must to take it aside.
ni lazima ukiweke kando. Ni lazima ukiweke kando ili uzidi kudumu katika uhusiano na ushirika wako na Kristo Yesu.
It's a must to take it aside so that you can continue in a relationship with Jesus Christ.
Amen.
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 Roho Mungu akamwingia Azaria
The Spirit of God entered Azariah
na akamwambia mfalme Asa,
and he told the king Asa, listen to me, Asa.
nisikie e Asa, Bwana yuko pamoja naye,
The Lord is with you.
Bwana yuko pamoja nawe ukiwa pamoja naye.
The Lord is with you. If you are together with him,
Amen.
Ukimtafuta yeye
if you look for him,
Kweli.
ataonekana kwako,
he will show
Amen.
na ukimwacha Bwana,
himself to you. And if you leave him,
Kweli.
Mungu atakuacha wewe.
he will also leave you.
Kweli.
Kwa Mungu anauchunguza moyo wako.
God looks for your heart.
Ni nini iliyo ndani ya moyo wako?
What's inside your heart?
Hitaji la moyo wako ni kitu gani?
What's the need of your heart?
Ni dunia ndio unaweka ndani ya moyo wako,
Is it the world that you put inside your heart?
ama ni Mungu ndio unatamani kuweka ndani ya moyo wako?
Or is it God that you want to put inside your heart?
Chaguo ni lako mwenyewe.
Your decision is yours.
Ukiweka dunia ndani ya moyo wako,
If you put the world inside your heart, the world will take over your life.
dunia itatawala maisha yako. Lakini ukimtafuta Mungu, ukimkaribia Mungu, hata kama uko mdhaifu, Mungu anauangalia moyo.
But if you look for God, if you get close to God, even if you're weak, God looks at your heart.
Mungu atakukaribia,
God will come
Amen.
Mungu atakudumia, na
closer to you. God will come
Amen.
Mungu atakutana na haja ya moyo
to you
Wow.
wako.
and will meet with the needs of your heart.
Amen. Jina la
Amen.
Amen.
Bwana libarikiwe. Kwa
Amen.
Amen.
sababu ya wapendwa, nataka niseme hivi jioni ya leo, Mungu anatupenda na anahitaji injili ifanyike kuwa sehemu ya maisha yetu.
Because of that, beloved, I want to say this tonight. God loves us. And He wants the gospel to be part of our life.
Tunaweza tu tukafanye mapenzi ya Mungu
We might just do the plan of God and to impress God.
na kumpendeza Mungu ikiwa injili itakuwa sehemu ya maisha yetu.
The gospel is going to be part of our lives.
Amen.
Maana injili ni kioo.
Because the gospel is a mirror.
Mira. Wakati tunasikia injili na tunairuhusu ifanye kazi na tunaipatia nafasi katika mioyo yetu,
When we listen to the gospel and allow it to do work and giving it a place inside our heart,
kazi ya injili ni kutuelekeza katika njia nzuri.
the work of the gospel is to lead us in a good direction.
Kazi ya injili ni kututenga na uovu ulio duniani.
The work of the gospel is to separate us from the evil in this world.
Amen. Na maisha yetu itakuwa yenye kumpendeza Mungu,
And our life will be surprising God.
na maisha yetu itakuwa yenye nguvu zaidi.
And our life will have strength.
Kwa sababu ya wapendwa, tunahitaji kazi ya msalaba, tunahitaji neema ya Mungu
Because of that, beloved, we need the work of the cross. We need the grace of God.
ili tusitosheke na kuridhika tu na kwamba tumeokoka kama tumebatizwa.
So that we cannot be filled and be happy that we're just saved or baptized.
Amen.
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 Lakini siku kwa siku rohoni tusikie kwamba tuna ushirika pamoja na Kristo Yesu.
But day by day, spiritually, you should know that we have a relationship with Jesus Christ.
Maishani mwetu na mioyoni mwetu Yesu Kristo yuko hai.
Inside our heart and in our lives, Jesus Christ is alive.
Amen.
Hatubaki tu na lugha ya wokovu ama ya Ukristo, lakini tuna maisha ya Ukristo.
We do not stay with the language or the way of Christianity, but we have the life of Christianity.
Watu wengi leo makanisani
Many people in the church today, and many people in the world,
na watu wengi leo duniani, ukimkutana anasema nimeokoka,
if you meet him, he's going to say that he's saved.
ukimkutana atasema mimi ni Mkristo.
If you meet him, he's going to say that I'm a Christian.
Lakini unapochunguza matendo na mienendo ya yule mtu,
But if you check their lives,
utajikuta kwamba yuko mbali na maisha ya Ukristo.
you find that he's far from the life of Christianity.
Na ukweli ni kwamba hana ushirika pamoja na nani? Na Kristo Yesu.
And the truth is that he does not have a relationship with Jesus Christ.
Mungu anatafuta wapendwa,
God is looking for beloved
watu ambao wataishi maisha ya Ukristo,
people who live a life of Christianity.
Amen.
watu ambao wako tayari kulipa gharama,
People who are ready to pay the price.
Amen.
wanatoa maisha kwenye madhabahu,
They're giving their lives to the ministry.
Wanatoa maisha yao kwenye madhabahu
They're giving their life to the altar
ili Kristo apate kujengeka ndani yao.
so that Christ can be built inside them.
Wako tayari kufa kwa ajili ya tamaa ya miili yao.
They are ready to die from their work of their body.
Wako tayari kupoteza kwa ajili ya Kristo.
They are ready to lose for Jesus Christ.
Wako tayari kushiriki mateso pamoja na Kristo.
They are ready to gather suffering with Jesus Christ.
Maisha ya Kristo yatajengeka ndani yao.
The life of Christ will be built inside them.
Kuna kitu wamekiona rohoni.
There's something that they have seen spiritually.
Hawapige mbio ya bure.
They're not taking, they're not going, they're not running for no reason.
Kuna kitu wamekiona.
There is something that they have seen.
Kuna kitu wanakishindania.
There's something that they are fighting for.
Kuna kitu wanakitafuta.
There's something that they are looking for.
Maana Kristo amefunuliwa ndani ya mioyo yao.
Because Christ has been revealed inside their heart.
Mungu atakuwa pamoja naye ikiwa utakuwa pamoja naye.
God will be together with you. If you're going to be with Him.
Amen.
Ukimwacha Mungu, Mungu naye atakuacha.
If you leave God, He's also going to leave you.
Kweli.
Na Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu angali anapatikana.
And the Bible says, look for the Lord, God is still can be found.
Mm.
Mumwite kwa kuwa yuko karibu.
Call Him because He's near.
Amen.
Na mtu mbaya aache njia zake zibaya.
And a bad person to leave his evil ways.
Amen.
Amen. Ni
Amen.
Amen.
neno la Mungu. Kwa sababu wapendwa wa Mungu awabariki sana.
It's the word of God. Because of that, beloved, may God bless you so much.
Wanaotufuata kwa njia online na sisi ambao tuko hapa, tuache mambo ya michezo na maisha ya Kristo.
Those who are following us through online, and to those who are here, let's stop playing with the life of Christianity.
Tunaishi nyakati za hatari ambazo ulimwengu iko kanisani na shetani iko katika mbio ya kukimbizana na Wakristo.
We're living at the bad times where the world is at the church and the devil is at the speed of chasing Christians.
Lengo ni kutaka kuwarejesha nyuma.
The plan is to bring them back.
Kweli.
Lakini neno la Mungu linasema hivi jioni ya leo,
But the word of God says this tonight.
Mm.
Mungu atakuwa pamoja nawe ukiwa pamoja naye.
God will be together with you if you are together
Amen.
Na ukimtafuta Mungu,
with Him. And if you look for God,
Mm.
Mungu ataonekana kwa maisha yako.
He will show Himself in your
Amen.
Amen.
life.
Jina la Bwana
Amen.
Amen.
libarikiwe. Kwa sababu
Amen.
Amen.
wapendwa, tumtafute Kristo.
Because of that, beloved, let's look for Christ.
Tujitenge na kila kitu ambacho kinaweza kuturejesha nyuma.
Let's separate ourselves from everything that might take us back.
Turuhusu injili ichukue nafasi mioyoni mwetu.
Let's allow the gospel to take place inside our heart.
Na tusiwe tu na lugha na maneno ya Ukristo,
And we shouldn't just have the language of Christianity,
lakini tutamani kuishi maisha ya Ukristo.
but want to live the life of Christianity.
Tukimruhusu Mungu afanye kazi ndani ya mioyo yetu,
Let's allow God to do work inside our heart
ili kuendelea kwetu kuwe kuzuri
so that as we continue, everything is good.
na tupate kuwa washindi katika dunia wenye mwili.
And to be winners in the world of the flesh.
Kwa hiyo tumemalizia hapo.
So we have finished there.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be praised.
Kwako unaotufuata na yeye anayetusikia, Mungu awabariki sana.
To those who are following and to those who are listening. May God bless you so much.
Kuna hitaji kubwa mbele yako.
There's a big need inside in front of you.
Ona mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako.
See the plan of God for your life.
Ona kusudi la Mungu kwa ajili yako.
See the plan of God for you.
Na ujitahidi kukaza mwendo.
And to keep going.
Amen.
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 Usichoke.
Don't be tired.
Usiregee.
Don't lose hope.
Weka kando kila kitu ambacho kinaweza kuzuia ili uweze kupiga ile mbio nzuri.
Put everything aside so that you can keep going.
Amen.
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 Bwana Yesu, tunasema asante jioni leo. Asante kwa neno lako ili ambao umetupa ili tukaweze kulimega. Tumekula neno lako Mungu, tumelipokea neno lako na limeleta nuru ndani ya mioyo yetu ili kutuwezesha kujua inavyotupasa kuishi na kujua iliyo kusudi lako na mpango wako kwa ajili ya kila mmoja wetu. Neno ile jioni ya leo Mungu, acha likaweze kufungua macho ya mtu mahali alipo. Neno ile ya jioni ya leo litusaidie kuzingatia na kushikilia maisha ya Ukristo, maisha ya wokovu, tukaweza kukuishia na kukutumikia katika dunia siku tunazoishi, na tukapate kuwa washindi katika safari hii. Muinue yule mama, muinue yule baba, muinue yule kaka na dada. Injili ifanyike kuwa sehemu ya maisha, na injili ichukue mioyo ya watu wako, na Kristo uzidi kuundika na kuumbika, na utukufu na sifa zikurudi wewe. Asante kwa muda mzuri umetupa, asante kwa baraka zote umetubariki, na asante kwa uwepo wako kati yetu Bwana. Tunapoenda malizia, acha neema yako Mungu ijifunue kwa maisha ya watu wako, na mkono wako Mungu uonekane juu ya kila mmoja wetu. Tunaenda kuombea wote ambao wako wagonjwa kwenye mahospital na ndani ya nyumba zao. Mungu wetu na Bwana wetu Kristo Yesu, mkono wako sio mfupi juu ya watu wako. Waguse walio manyumbani, waguse walio kwenye mahospital. Watu wanatabisha wana maroho ya magonjwa. Magonjwa ni mjumbe wa shetani, haitakutukuza haitakutumikia, lakini watu wako wanapoponywa, wanapowekwa huru, wana shukurani na wana ushuhuda. Gusa wote walio wagonjwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kemea roho za magonjwa, na pinga roho za magonjwa, na ziamuru ziondoke na zipotelee mbali katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Asante Yesu kwa kazi ya msalaba, maana kwa kupigwa kwako pale Golgotha watu wako wamepata kupona. Nguvu zote za magonjwa kwa aina ya majina zao na uwezo wote walio nao, kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru maroho ya magonjwa ishindwe na ipotelee mbali Katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Asante Yesu, maana naamini ya kwamba watu wako unawagusa, watu wako Mungu unaenda kuwaponya, unaenda kuwafungua, na sifa na utukufu zikurudi wewe. Tuacha kila kitu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu na Mwokozi wetu. Acha wiki iliyo mbele yetu iwe wiki ya baraka, wiki ya amani, mkono wako ulinzi na uchungaji uwe juu ya kila mmoja wetu, ni katika jina la Yesu Kristo tukiomba na hata kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana wapendwa, na tuwe na jioni njema. Amen.
Amen.